Atukuzwe sana mtazamaji wa Sela TV, lakini pia ewe unayetufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Leo tumepiga hatua mpaka maeneo fulani ya Kunduchi, huku ilipo shule ya Jiwe Gumu, na tumekuja kumtembelea mzee wetu akifahamika kwa jina la Mzee Mkuwa, ambaye pia ni mzee ambaye aliyekuwa anaugua kwa muda mrefu akiwa kitandani, lakini pindi kuhani wetu Kuhani Sila Yona Mtui alipomtembelea nyumbani kwake na kumfanyia maombi, mpaka sasa hivi kama unavyoona mzee wetu ni mzima na anamtumikia Bwana kwa umri wake aliofikisha, na tutapiga naye story mbili tatu akitueleza mawili matatu juu ya shida zake na mpaka sasa hivi alipofikia. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina, amina.
Unaweza kuambia watazamaji unaitwa nani na
Mimi kwa jina naitwa Flavian Elias Mkuwa.
ndio.
Ni Mngoni na nilipata matatizo ya kupaleza miguu na mikono karibu miaka 6.
Ndio. Miaka 6 ulikuwa umeparalyze.
Miaka 6 nilikuwa nimepaleza, nilikuwa kitandani, lakini kwa bahati nzuri hata katika kutembea tembea nimeenda kwa hospitali kwa waganga, lakini haikuwezekana.
Ndio.
Lakini kwa bahati nzuri akatokea jamaa mmoja anaitwa Mloso, akaja kunichukua kwa bajaji. Yani
Ngoja kwanza mzee wangu, unaonekana uko spidi sana. Hebu waambie kwa utaratibu, ilikuwaje mpaka sasa hivi unatembea na tunaona kabisa sasa hivi yani uko ngangari kutoka kitandani mpaka sasa hivi uko vizuri kabisa.
baada ya kulala kitandani karibu miaka kama 6, lakini ikatokea nikapelekwa kanisani kwa Sila Yona Mtui. Kwa hiyo yeye aliniombea karibu kama wiki 2 nikasimama.
Baada ya wiki 2 tu wewe ukawa umesimama.
Baada ya wiki 2 tu mimi nikawa nimesimama na mpaka hivi leo.
Ilikuwaje? Ilikuwaje yani tu maombi ya wiki 2 oh.
Yaani sijatumia kidonge, sijatumia kitu chochote. Sana sana vifaa vya kiroho, mafuta, chumvi na maji.
Na ilikuchukua muda gani mpaka wewe yani muda gani ambao ulikuwa kitandani, ulikuwa wewe umelala tu ndani, hutoki nje, unahudumiwa hapo hapo, lakini ilichukua muda gani wewe kupona yani?
Mimi kitu cha ajabu kwamba nilivyochukuliwa tu kwenda kupelekwa kwa Sila Mtui, yaani ilikuwa kama maajabu. Wiki moja maombi na vifaa vitakatifu, mimi nikasimama.
Maombi na vifaa vitakatifu, uko vizuri kabisa.
Niko vizuri kabisa mpaka sasa hivi nacheza kama kawaida.
Okay, kama unavyosikia baba yetu au babu yetu, miujiza ambayo aliyotendewa na Kuhani Sila baada tu ya wiki moja alikuwa kitandani kama muda wa miaka 2, lakini baada ya wiki 2 tu sasa anatembea na yuko live kabisa, kama unavyoona ni mzima. Na leo ametutoa kutoka Mwenge mpaka maeneo ya Tegeta huku Kunduchi. Tumemfuatilia ili tuweze kujua ilikuwaje, lakini pia amekueleza jinsi ilivyokuwa na mpaka sasa hivi ni mzima kabisa.